Fikra ya Machweo. Mwandishi ni Talhat Mudi. Jina langu ni Lukman Fafa. Ulimi ni kiungo cha mwili chenye faida kubwa mno kwa mwanadamu endapo atakitumia ipasavyo. Kinyume ya hapo, basi huambulia hasara na majuto. Mungu ana maana kubwa mno kuustiri ulimi ndani ya nyumba yake, na hakuishia hapo tu, akatuzawadia masikio mawili na mdomo mmoja, kwa maana tunapaswa kusikiliza sana kuliko kuzungumza. Katu ulimi usitupeleke kwenye kundi la waliokosa hekima. Tujaribu kudhibiti ndimi zetu wakati ambao hasira huwepo mbeleni, kwani ijapo ghadhabu na aibu hufuata. Tutamlaumu nani? Bila shaka tutabaki na majuto ambayo huja baada ya tendo. Yatupasa tujifunze kuwa watu wenye kuzungumza maneno machache, uchache ambao utakuwa ni wenye kupimika, ili usizidi kiwango cha kuwaudhi wengine. Maneno ni sawa na mkuki, endapo utachomoka, basi ni ngumu sana kurudi. Tukumbuke kuwa hakuna dosari ndogo, hivyo kila mmoja wetu adhibiti ndimi yake ili kulinda silka aliyonayo. Kuropoka si ushindi na wala kunyamaza sio kushindwa. Tulijue hilo. Madhara makubwa leo hii yameletwa kwenye jamii zetu, ikiwa sababu ni ulimi. Ndoa zimevunjika, majirani hawasemi, familia zimesambaratika na hata mahusiano kuvunjika. Ni ulimi huo. Nini faida ya yote hayo kama sio rundo la hasara? Yatupasa tufahamu, ulimi haupo kwa ajili ya uovu tu, bali pia una uwezo mithili ya sumaku kwa kuyavuta yaliyo mema. Utumie ulimi kwa manufaa, wape maneno mazuri waliokata tamaa, wafariji walio kwenye huzuni na uwatulize wenye hasira. Hiyo ndiyo kazi ya ulimi. Heri kujikwaa kidole kuliko ulimi. Na hii ndiyo Fikra ya Machweo. Jina langu ni Lukman Fafa, mwandishi ni Talhat Mudi.